Sasa ngoja nimfuate mkuu wako huko huko, yeye ndo ataniambia kati ya pilipili au kumtoa mamangu kafara.
Riziki, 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 riziki.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana.
Ya leo nina hasira sana. Ninapotoa maagizo yangu sitaki mtu yoyote awe kinyume na maagizo yangu. Wabala, wabala.
Ndio mkuu.
Zai, pita mbele. Kwa nini umemshambulia yule kijana?
Hapana mkuu, lakini alimzuru dada yangu. Nisamee.
Wewe cheka cheka nini? Wewe si mtoto wa kiume? Mikazo zilo sio? Kaza. Ninapokuwa kwenye kikao changu sitaki mzaa. Kego, uliniletea mwanachama mpya kilingeni kwangu, akakosea masharti, akafanya fujo sana. Sasa kuna kikaragosi kinajifanya kimeota mapembe na kuagiza, nenda kwenye ile familia kawape onyo, la sivyo nitawateketeza mpaka kuku. TRA, Mbona mapato siyaoni?
Nipo mkuu. Biashara ngumu, kwa mapato yamekuwa ni madogo sana.
Unaleta masiala eh? Kesho sipokuja na mapato nitakupa kimbola.
Mwenye mali nionekane mjanja, kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua, na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda.
We mzee, we mzee, we mzee, najua unanisikia. Jitokeze tumalizane, la sivyo tutalaumiana na tusilaumiane. We mzee, najua unanisikia.
Kijana, hapa ni mahali patakatifu. Wewe umekuja kufanya fujo kwa upumbavu wako mwenyewe. Sasa adhabu yako hutopata mafanikio abadan, na riziki yako utaipata kwa shida, na utakuwa ni mtu wa porini tu, hutopata msaada kwa mtu yoyote, na ukiendelea nitakugeuza shoga.
Riziki, riziki, oh, riziki, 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 oh, riziki, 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 riziki.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana. Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy kama pesa hauna. Hivi kwa nini mafungu saba mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama, Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia, hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia, hadi nashindwa kuitunza familia.
Wewe nakuonya, koma kunizungumzia. Na endapo ukisubutu kumwambia mtu jambo hili, ujue ndio utafikia ukomo wa kuishi. Na maanisha nitakuua.
Basi nisamehe, sitamwambia mtu yoyote.
Shangazi. Shangazi Latifa.
Mtoto koma, eh? Nani shangazi yako? Alafu simsikia umepotea eh? Sio mara mpotea, mara umerudi.
Kwa leo sija kujibu maswali yako. Leo nimekuja kuambia na kukusihi. Njia uliochagua utafutia riziki sio njia nzuri. Badilisha kabla hujaharibikiwa zaidi.
Pumbavu. Nenda kamshauri mjomba wako asiojielewa. Aliyokopo hana pesa, hana hilo wala lile. Alafu siku nyingine ukiniona usiniteite. Umenielewa?
Oh, riziki, riziki, oh, riziki, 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 riziki.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana. Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy kama pesa hauna. Hivi kwa nini mafungu saba mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama. Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili
Si wema.
Oh, riziki, riziki.
Za masiku tele. Kijijini sasa hivi kumedamshi, kumejengeka hadi raha. Sikutegemea kama ningekuja ningepakuta hivi. Yaani kaka umenenepa. Sikutegemea kabisa kama utakuwa na mishavushavu kama hivyo. Haya, huyo mama na mjukuu wake wameenda wapi? Matoka nimefika sijawakuta.
Ni story ndefu kidogo. Mama. Mama.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana.
Mama. Mama.
Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy
Mama. Mama.
hivi kwa nini mafungu saba mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama.
Mama.
Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife Mwenye mali nionekane mjanja.
Mama.
Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba mambo kawaida wengine kushinda njaa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Hapana, hapana, mamangu mimi, hapana, hapana. Na pia mwanangu kwa alipo ipo katika hali gani? Kaka, koje na pia
Dada, ningekwambia vipi? Yamkini wewe mwenyewe umeondoka hapa kama kifurushi. Umeondoka, umjulie hali mama yako wala mtoto wako. Vyote nimepambana mimi. Leo hii unakuja unanilaumu. Unanilaumu nini sasa? Mimi nimeplay kama mwanaume kwenye nafasi yangu. Wewe umekuja sasa hivi hapa. Wewe mjini ulivyokuwa unatamba huko na mabwana zako, mimi nilikuwa najua. Wewe ndio ungetutafuta sisi. Umeshindwa hata kumpigia jirani simu. Leo hii unanilaumu mimi.
mwanangu, mwanangu, mwanangu mimi, hapana, hapana, Chaza, kwa nini usingeniambia?
Dada, mimi bwana nimeshindwa hata.
Kama pesa hamuna, hivi kwa nini mafungu saba? Mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama. Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba mambo kawaida wengine kushinda.
Vipi jirani?
Kwema tu jirani, vipi?
Safi, kwema kwema.
Kwema.
Hivi jirani, jana ulikuta mimi na nyinyi nakuta hivyo hivyo. Toka asubuhi nimeuza. Dakika za mwisho nakuta 700 tu.
Ehe. Mimi mwenyewe nimeuza kutwa mzima mpaka sasa hivi. Nimeangalia sina hata shilingi.
Basi itakuwa chuma ulete. Maana kumbe tusemaje?
Hata mimi nahisi hivyo hivyo. Atakuwa chuma ulete tu, hakuna mwingine. Kwa sababu mimi sio mara moja wala sio mara mbili. Na ila hii ya leo imezidi.
Basi sawa jirani, tufunge maana muda ushaenda saa hizi, kwa jioni. Au unasemaje?
Sawa jirani, tufunge tu.
Riziki, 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 riziki.
Vipi ndugu yangu, habari za siku nyingi?
Ndugu yangu fresh.
Maana ni siku nyingi sana tujaonana. Nakumbuka mara ya mwisho kuonana ni ile siku uliokuja kijiweni kwetu ukiwa na mchongo wa pesa.
Ndugu yangu, na makubwa amenikuta.
Yako.
Mkuu.
Shika. Jana.
Ndio.
Mbona sufuria?
Ndio.
Mbona hicho kisu?
Ndio.
Shika hicho kisu.
Mikono miwili. Nyanyua juu. Choma! Kijana, umekuwa tajiri mkubwa sana.
Ndio mkuu.
Utatikisa dunia nzima kwa utajiri wako.
Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki, upatapo kidogo sifanye.
Mama. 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 Mama.
Chaza, umevunja masharti yetu. Sasa utatumikia adhabu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ha? Chaza, kumbe ndio mama.
Usiseme kwa sauti, dada Siwema atakusikia.
Sawa. Sasa tunafanyaje kulitatua jambo hili?
Hicho ndio tulichosahau
ndugu yangu. Mbona umechupa mipaka ya imani?
Na ndio maana nakwambia usiseme kwa nguvu.
Sawa.
Dada Siwema atakusikia. Wewe ni mtu wa kwanza kukupa siri hii.
Sawa. Lakini kwa nini ulifanya hivyo?
Ndugu yangu, maisha.
Basi sawa ndugu yangu. Acha mimi nirudi mjini nikajaribu kulifanyia ufumbuzi hili jambo. Ila ndugu yangu, nakusihi sana. Fanya kazi kwa bidii upate riziki ya halali. Riziki haipatikani kwa kasi ya miguu wala ujanja wa akili yako. Angalia sasa, umemkosa mama na umekosa pesa. Ndugu yangu, hem, niambie, utamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya mwisho? Na sijui Siwema akija kupata taarifa juu ya jambo hili itakuwaje. Nakusihi ndugu yangu, fanya kazi kwa bidii, kuwa na subira. Mwenyezi Mungu hamwachi mtu mwenye juhudi. Atakupa riziki yako ya halali na utaishi vizuri tu. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Sawa.
Basi sawa. Kwa sasa hivi acha nirudi mjini kama nilivyokuambia, ila akija Siwema utaniagia. Sawa ndugu yangu?
Sawa. Mimi nashukuru.
Sawa.
Ila tafadhali naomba nitunzie siri.
Hamna shida.
Sawa.
Basi akija Siwema salimie sana, mwambie nilikuja.
Wala usijali, nitamfikishia.
Sawa.
Maana si unajua kaenda kwenye mihangaiko huko. Maana amelisi biashara ya mama.
Oh. Basi sawa, hamna shida.
Sawa. Karibu tena.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana.
Nakuonya, njia ya utafutaji wako wa riziki sio nzuri. Wacha kudhulumu jasho la watafutaji wenzako.
Wewe ni nani na unapata wapi ujasiri wa kunionya?
Wewe mbona umekuja mida hii na mavazi hayo wakati sio muda wa kazi?
Nimeshambuliwa mkuu. Tena nimeshambuliwa na mtoto mdogo na inaonekana ana nguvu kutuzidi sisi.
TRA, sitaki nisikie ngonjera zako. Ninachotaka mapato. Maana mapato yamekuwa madogo sana.
Lakini mkuu.
Lakini nini? Toka potea nisikuone, kafanye shughuli zako.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana. Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy kama pesa hauna. Hivi kweli ni mafungu saba, mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama. Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia, hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia, hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki upatapo kidogo sifanye makosa. Ila nikakesha ba mambo kawaida, wengine kushinda njaa. Ila nikakesha ba mambo kawaida, wengine kushinda njaa. Riziki kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki upatapo kidogo sifanye makosa. Ila nikakesha ba mambo kawaida, wengine kushinda njaa. Ila nikakesha ba mambo kawaida, wengine.